Sasa katika engo ambayo mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe bado ameendelea kusimamia na ni swala ambalo ni lazima liweze kuzungumzwa, licha kwamba kumeweza kutokea kwa baadhi ya mambo tofauti ambayo yameweza kufikiriwa katika aina yake ya njia ambavyo inaonekana ni baadhi ya figisu pengine ama ni kweli changamoto za kimitambo baada ya kitendo kipindi alipokuwa anapanda mwenyekiti makamu Tundu Antipas Mughwai Lissu, basi umeme ndani ya eneo la Mlimani City ukaweza kukatika, licha kwamba hatuwezi kujaji sana, ila twende katika swala zima la kura ambapo kila mmoja, na hapa ndo sehemu kubwa ambayo pia hata kama kuna wajumbe, lakini eneo la kuwa na umakini na kuweza kuzingatia uhakika na ukweli wa hiki kinachoendelea kuzungumzwa ama kuweza kufanyika ili mradi kuweza kupata ile haki kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tena katika swala ambalo nafikiri sasa hivi kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ambalo analisimamia na ni swala ambalo ameweza kulitilia macho ili mradi haki iweze kutendeka, hata kama kunaweza ikaonekana katika mitandao ya kijamii kumekuwa na hype kwa baadhi ya viongozi kumkataa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, lakini isije ikawa kwa wanachama bado wanamhitaji Freeman Aikael Mbowe. Sasa kwa lengo la kura, manake ni kuweza kupata ule uthibitisho wa mapenzi baina ya uongozi aliyokuwa akiendelea, ikiwa ni sehemu ya itikadi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwamba je, aweze kuendelea na majukumu ya chama ama asiweze kuendelea, na imani kwenye suala zima la kura ambapo zinasimamiwa kwa asilimia kubwa kabisa kwa uangalizi, ili mradi haki iweze kutendeka, licha kwamba bado kumekuwa na 50-50 kuonekana kabisa ushindani bado uko pale pale, kwa sababu kuna jopo la wengi sana pindi alipoweza kusikika mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, basi nyomi la watu na wanachama limeweza pia kuitika na kuonekana kabisa kwamba still bado kuna baadhi ya wadau wengi kabisa wanamhitaji Freeman Aikael Mbowe aendelee kubakia kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, licha kwamba kuna baadhi yao pia na wao wanaamini ni wakati wa kuweza kufanya mabadiliko, movement for change, yani swala lisilokuwa na upinzani. Wanachokihitaji ni mwenyekiti aweze kung'oka katika nafasi yake, ili mradi mpinzani ama makamu wake mwenyekiti ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu aweze kukaimu nafasi hiyo na kuweza kuwa kama head chairman kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo wao kama wao wanaamini ndani ya mwaka wa uchaguzi 2025 basi kuna sehemu anaweza akawafikisha kutokana pia na ule ushawishi, lakini pia na kile alichonacho cha ziada zaidi cha kuweza kufanya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kiendelee kuwa na stability, lakini pia na kiendelee kuwa na creativity na new ideology ya kuweza kufanya chama kiweze kuwa kikubwa na kiweze kuwa kwenye upinzani mkubwa. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.